Kwa nini watu wengi huwa hawapokei baraka kwa watumishi wa Mungu?
Why most people do not receive blessings from the ministers of God?
Kwa kuwa Biblia inasema awapokeae ninyi amenipokea mimi,
Because the Bible says, whoever who receives you has received me.
na ampokeae nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii.
And anyone who receives a prophet,
Sasa kwa nini watu wengi huwa hawapokei kutoka kwa watumishi wa Mungu?
and why most people do not receive from the ministers of God?
Usije ukasahau kwanza, pastorship is just a title,
Do not forget, uchungaji ni cheo tu, lakini ukuhani
but priesthood is promise and covenant.
ni ahadi na maagano.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
There was one man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Maanake huyu ni mtu mkubwa wa dini. Huyo alimjia usiku akamwambia, hapa ndio kuna siri hapa, Rabi,
This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi,
twajua ya kuwa u mwalimu.
we know that you are a teacher.
Hicho hatupingi, twajua.
That we do not disagree. We know.
Lakini pia twajua umetoka kwa Mungu.
We also come from God.
Si koma, koma manake inaendeleza kile kilichoandikwa mwanzo. Twajua ya kuwa u mwalimu, koma.
We know that you are a teacher,
Kwa tafsiri nyingine, twajua pia umetoka kwa Mungu.
come from God.
Halafu angalia kinachofuata.
Now listen to what is.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
For no one can do these signs that you do unless God is with him.
This is not a religious talking.
Hili alikuwa ni maongelezi ya kidini.
We can see his faith.
Tunaweza tukaona imani yake.
Moja anasema twajua ya kuwa u mwalimu.
One is saying, we know that you are a teacher.
Moja ya zawadi kubwa Mungu atakupa kwenye maisha ni kukupa kuhani ambaye ni mwalimu, a teaching priest.
One of the greatest prize that God can give you is to give you kuhani anayefundisha.
Then anasema twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu.
He's saying, we know that you come from God.
My question is, do you know where your priest come from?
Swali langu,
This man, they say, we know you come from God.
tunajua umetoka kwa Mungu.
Watu wengi hawafanikiwi na neema za makuhani na wachungaji ambao Mungu amewapa kwa sababu bado hawajajua kama wametokana na Mungu.
Most people do not get blessed by the graces of ministers because they do not know that they come from God.
Kuna mwingine anaangalia tu anasema hawa ni wanatafuta maisha.
Someone is looking, they are looking for life. These people are searching for life.
Wanataka kunitapeli hawa. Yaani wewe mwenyewe maisha ndio unayetafuta.
You yourself, you are seeking, you are searching for life.
Nani akutapeli? You will never enjoy priesthood until you know where your priest come from.
Huwezi kufurahia ukuhani mpaka umejua kuhani wako ametoka wapi.
He said, we knew you have come from God.
Tunajua umetoka kwa Mungu.
You are watching me online.
Unaniangalia kwenye mtandao, uko hapa,
You are here right now. You are listening to this radio.
unanisikiliza kwenye redio, popote ulipo,
Wherever you are, do you know where your priest come from?
unajua wapi kuhani wako ametoka?
Mtajueje?
How will we know?
Omba. Na ndio maana huwa hatujiunganishi tu na wachungaji ovyo.
And that is why we do not connect ourselves with ministers.
We genuinely pray until we know their source.
Tunaomba kwa uhalisi mpaka tujue chanzo chao.
We must confirm they are coming from God.
Lazima tuthibitishe wanatoka kwa Mungu.
If you confirm is coming from God, my friend, that man represents God.
Ukithibitisha anatoka kwa Mungu, huyo mtu anamwakilisha Mungu.
Be careful.
Kuwa makini.
Twajua ya kuwa mwalimu na twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu.
We know that you are a teacher and you come from God.
Usipojua ya kwamba wametoka kwa Mungu, utamlinganisha ni mume wako, utamlinganisha ni mdogo wako, utamlinganisha ni dada yako, utamlinganisha ni nani wako, na hautapokea.
If you do not know, Do not know that they come from God, you will compare them to your relatives and you will not receive.
Watu wengi hawapokei kwenye ukuhani
Most people do not receive from priesthood because they do not know
kwa sababu hawajajua mahali ambapo makuhani wao
where their priests are coming from.
walipotoka. Lakini pia
Also,
ishara zilizoonekana
the sign that we are seeing Confirmed that he came from God.
zinathibitisha ya kuwa ametoka kwa Mungu. Rudisha hilo andiko, anasema kwa kuwa hakuna hawezae kuzifanya ishara hizi uzifanyazo isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Mwangalie Danieli na umri wake, mwangalie Danieli na elimu yake, mwangalie Danieli na kila kitu, alafu linganisha unayoyaona, utagundua ya kwamba hayupo awezae kufanya ayafanyayo Daniel isipokuwa Mungu yuko pamoja naye.
Amen.
Kuna uhusiano mkubwa sana
There is a very great relationship
kati ya mtu kuamini nafasi ya kikuhani.
for someone to believe the position of a priest.
Na ndio maana kuna watu ambao wameheshimu watumishi wa Mungu, hawajaokoka lakini wanaheshimu watumishi wa Mungu na wanafanikiwa.
And there are people not born again, but they have respected the position of the minister of God.
Hujaisikia watu wa namna hiyo? Even myself, I have people, they are not even born again. The others, they are typical Muslims. Others, they don't even to come to this church, but they honor me.
Kuna watu ambao hata ni Waislamu kabisa, lakini wananiheshimu.
Sometimes they cry for appointment in the office.
Mara nyingine wanalilia kuwa na nafasi kuniona ofisini.
Na wanakuja ofisini, wanabeba na sadaka, hawajaokoka, lakini wanaheshimu nafasi ya kikuhani na bado wanatoboa.
They come to the office. They even carry a sacrifice. But they respect the position of the priest.
Mwaka 2026 kuna ishara zingine na maajabu mengine
2026. There are certain signs and wonders.
hayahitaji ufunge na kuomba, yanakuhitaji utambue kuhani wa Mungu ametoka wapi.
They do not want you to fast and pray. They just want you to understand where the priest of God is coming from.
Kuna watu leo unawaona wamekaa hapa, lakini wangekuwa wameshakufa,
There are people you are seeing are sitting here, but they might have died.
completely dead.
Kabisa wangekuwa wamekufa.
But what rescued is priesthood.
Kilichowaokoa ni ukuhani.
Wengine tulikemea kansa kwenye maziwa yao, maziwa yakavimba, kansa ikaondoka.
Some we rebuked cancer from their breast.
Cha ajabu, wanafika mahali wanasahau.
The bad thing, they reach a point and they forget.
Wengine waliokolewa kwenye vitu vya ajabu.
Some were saved from very strange things.
I know people in this ministry that God rescued from cancer, breast cancer.
Nafahamu watu katika huduma hii ambayo Mungu amewaokoa watu kutoka katika kansa ya matiti.
Kama wangekuwa, unajua unaposema huko kwenye hii madhabahu, maana yake neema ya madhabahu hii inakutetea. Na ndio maana ukikaa hapo ukawa unatangatanga, hata malaika wenyewe hawajui wakusaidieje.
And when you say you are in this ministry and you are all over the place, even the angels do not know how to help you.
Unakula hapa, unakula hapa, unakula hapa, unakula hapa, ukija huku unakuja kujamba tu.
You are eating here, you are eating there, you are eating there, you are eating there.
Umevimbiwa, uelewi.
You have a stomach problem. You do not understand anything.
Wengine wanakunywa maziwa kwenye matiti yaliyooza.
Some are drawing milk from,
Sucking oil. Si Biblia inasema kama watoto mliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Neno la kusikiliza sikiliza watu sio sifa. Wakati mwingine unanyonya kwenye maziwa matiti yaliyoharibika, yenye kansa yaliyoharibika. Hata kama ulikuwa mzuri kiasi gani, unaanza kuharibika.
even if you are very good, you will start to be destroyed.
Unajaziwa vitu ambavyo sio vya kimungu.
You are filled with things that are not godly.
Mwisho wake ni nini?
And the end is,
Hauwezi kuona matokeo ya Mungu.
you cannot see the results of God.
Ndio unashangaa unaanza na roho ya kutangatanga.
And now you start to have the spirit.
Mimi ningekuwa naweza kuomba, ningeomba watu wote walio kwenye dini wasitoke kwenye dini zao mpaka wamejua ni wapi wanaenda.
If I had to pray, anyone in the religion, they should not come out of.
Wewe unasema umeokoka, unaamka ukisikia kuna nabii huyu huku, wewe unafikiri huo ndio wokovu.
You are saying you are born again.
Can I prophesy?
If you hear,
Prophesy. Unapigwa unabii miezi mitatu, unachoka, unasema no, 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 no.
you are stricken with prophecy for 3 months, you are tired. You say, no.
Nafikiri nahitaji power plus square power.
I think I need power, square power.
Unasikia kuna power ministry somewhere.
Unasikia kuna huduma ya nguvu mahali, unakimbia.
Wewe ndo unafikiri huo ndo wokovu, kumbe ndo unakuwa kichaa.
You think that is salvation while you are becoming mad.
Unakaa hapo miezi 6 na penyewe.
You sit there for 6 months.
Halafu na wengine nao wanakufanya hadi mchungaji. Hawajui una kichaa, yani ni kichaa mzururaji.
Some, they make you even a pastor while you are mad.
Baada ya muda tunakutana na wewe huku barabarani, una jina la kichungaji kabisa, but you are mad.
We meet you. You have a pastoral name from here.
Mungu akikuleta hapa Goba Center,
If God brings you to Goba Center,
Hata wakija kuchukua na greda, utawaambia sikuletwa na umbea hapa, sikuletwa na watu hapa, nililetwa na Mungu hapa.
even if they come with a caterpillar, you will not go out. I was brought by God himself here.
Sasa we mwenzangu unapiga church tour.
Now, you are a church tourist.
Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli, alipokutana na Yesu ikiwa ni mtu wa dini, Yesu alimwelekeza kwa nani?
Paul, who was called Saul, when he met Jesus, when he was a religious man, he was led to Ananias to sit and learn.
Kwa Anania, akakae ajifunze. Sijaona kwenye hatua ya ukuaji watu wakitangatanga, niliona watu wakielekezwa pa kukaa na wakakubali kukaa.
I have not. Amen. In the journey of growth, people are not supposed to roam. They are instructed to sit, and they should sit and learn.
Sikatai kutembelea kanisa, kutembelea watumishi, ndio tafsiri ya upendo na kutiana moyo.
I do not reject to meet.
Lakini lazima ujue ni matiti yapi unayanywa na unayaamini kuliko matiti mengine yoyote.
Amen. You must know which kind of breast that you are drawing milk from and you believe more than any other sort of breast.
Mwambie jirani yako, lazima ujue
You must know
ni matiti yapi
which kind of breast that you are sucking from
unayanyonya na unayaamini kuliko matiti mengine.
and you are believing more than any other breast.
La sivyo,
If not that,
yamkini umepanua mdomo unanyonya hadi damu.
peradventure you are even sucking blood.
Unakula na usaha.
You are even sucking pus.
Ukija huko unakutana na fundisho la rahisi, yale maziwa laini yanakuja kuchangamana na matakataka uliokula, kichwa kitakaa sawa? Haiwezi kukaa sawa.
The good milk is contaminated with the dirt and your mind is confused.
If truly you know the breast where you take the milk from,
Kama unayafahamu yale matiti ambayo unanyonya maziwa kutoka kwake,
you are about to be safe spiritually.
unakaribia kuwa salama katika ulimwengu wa roho.
If you don't know where are you taking your milks from,
Kama ufahamu wapi unanyonya maziwa,
you are about to run mad.
unakaribia kuwa kichaa.